Kuna baadhi ya wasanii ambao pia uliisha kufanya nao collab labda pengine kwenye hizi ngoma zako 22. Kuna wasanii umewashirikisha?
Mwategemee wasanii wote kwa sababu dhumuni la hii project ni kwa mimi kama mtoto wa kwenye tasnia kwa miaka hiyo 22 nimekuwa nimepata bahati kubwa sana, nimshukuru Mungu ya kuweza kushirikiana na wasanii wa kileo na wasanii wa zamani. Kwa sababu mimi nimelelewa na kina Afande Sele na kina Juma Nature, kipindi hiyo mimi mdogo, wakina TID, kina Dully Sykes, wale ndo walo. Lakini wakati nakuwa nimekuja tena kuwa baba na mimi na nimekuta na wadogo zangu wengine ndo hao wakina Diamond, wakina sijui nani, wakina nani, wakina, kwa hiyo hao nao bado nafanya nao kazi. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu mwenye bahati sana na namshukuru Mungu. Kwa hiyo katika hiyo mtegemee wa zamani na wapya wote watakuwepo, kwa sababu mimi nawaomba pia kwa wale ambao hawajamaliza. Kuna wengine nimeongea nao lakini hawajamalizia, wamalize, kwa sababu ni kama itakuwa kama heshima kwangu wakinipa maua yangu nikiwa bado sijafa, kwa sababu nahitaji vitu kama hivyo, na nikasema basi nifanye ushirikiano. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajamaliza nafikiri watamaliza, ila wengi watakuwepo.
Sawa, Blue Records ni record label ama ni studio tu ambayo pia labda pengine msanii akitaka kuja kurekodi anakuja kurekodi na anakulipa pesa ama utaratibu ukoje?
Ni yote hayo. Kwa hiyo kama kuna msanii ambaye anataka kuja kurekodi aje, na pia tutatoa wasanii kupitia Blue Record kama wengine wanavyofanya. Diamond tumeona Harmonize nani. Hilo ndio dhumuni letu. Ni soon tunakupitia nyie waandishi, tunatangaza hapa kwamba pia bado tunahitaji, tuna vijana ambao tunao. Hata humu kuna baadhi ya nyimbo ambayo kuna kijana ambaye yupo tumefanya naye Epi
Anaitwa April.
April ambaye amefanya naye kwenye hii nyimbo, ni msanii mchanga wa kike ambao tuko naye pale, hatujamsign official lakini tunamsupport pale, ila kwa bahati mbaya kidogo kwenye hiyo video yeye hayupo. Kwa hiyo ameact kama msichana mwingine, lakini yeye mwimbaji ni mwingine kwenye hiyo video. Yeah, kwa hiyo tulitaka tu base sana kwenye rap, lakini tumeona hapana, tutawanyima nafasi wale ambao wanaimba. Kwa hiyo tutachukua wote ili kusaidia vijana. Yeah.
Ndoto ya wasanii wengi sana, wengine walikuwa ndoto yao kufanya kolabo na Mr. Blue Baisa, kwa sababu umejenga barabara kwa muda mrefu, na kwa mtu ambaye anakufuatilia ataamini katika hilo. Kuna wepesi kiasi gani mtu ambaye atakuja kurekodi Blue Record na kupata kolabo ya Mr. Blue?
Yaani uwepesi huko kabisa, yani kabisa, yani kama kuchana karatasi tu au kuzima TV, yani ni very easy. Na ukifuatilia hata mimi watu ambao nimeimba nao, mimi nina collab so chini ya 200 za underground. Nyinyi wenyewe wana habari mashahidi. Kwa hiyo hilo swala bado linaendelea. Sawa? Hilo swala bado linaendelea. Kama unafikiri unataka kushirikiana na mimi, njia zangu mimi ni nyepesi kabisa. Sina njia ngumu, nishawahi kusema siku zote. Siangalii hela sana, naangalia hela sana, yote nafanya. Si umeelewa? Unaweza ukaja na nidhamu tu nikaimba nawe na hauna kipaji. Kwa sababu nishaimba na watu hao ambao walikuwa hawana kipaji hicho, lakini niliimba nao na baadaye wakaja kuwa ni watu wenye vipaji vikubwa. Wakati naimba nao walikuwa bado. Na wale wenye vipaji kabisa ila hawana hata 100. Sawa? Pia tunawakaribisha. Na wale wenye hela ila hawana vipaji pia tunawakaribisha. Wote tunawakaribisha.
Unawezaje kuigeuza pesa kuwa kipaji?
Kuigeuza pesa kuwa kipaji,
Kwa maana ya msanii mwenye pesa lakini hana kipaji na anahitaji kuimba kwa sababu amemuona Mr. Blue ana perform.
kupitia pesa zake atafundishwa. Atafundishwa na ataimba tu. Wendawazimu kibao anaimba na mwache aje. Njooni bwana Blue Record. Njooni.
Baisa, umesema una collab za wasanii wengi ambao wamekushirikisha zinaweza zikafika 200. Niliwahi kusikia ukidai kwamba kuna baadhi ya ngoma huzikumbuki, ni kweli?
Ni kweli hata wasanii siwakumbuki, kwa sababu mwingine anakupigia bwana kaka ndo tunashuti. Naambia tunashuti nini? Ile ngoma tuliofanya mimi na wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu muziki nimekuwa nikiutumikia muda mrefu, na kama nilivyosema sina shughuli yoyote hapa mjini. Shughuli ambazo zingine ninazo siwezi kuziweka wazi, ni shughuli ambazo za kwangu binafsi, siwezi kusema niziite kama biashara, naweza kuziita kama uwekezaji, lakini sana sana pesa nyingi nimeipata kwenye muziki. Kwa hiyo wakati mwingine Nafanya kama kazi, wakati mwingine nafanya kama msaada. Ndio maana unakuta nimekuwa na collab nyingi sana. Yeah.
Okay, Mr. Blue, endelea. Sawa, Mr. Blue, kuna kipindi ulikuwa unafanya sana collab na wasanii wachanga. Yaani wasanii fulani ambao hawajatoboa sana na zilikuwa nyingi sana. Labda tupe siri, ulikuwa unalipwa ama ulikuwa unajitolea kufanya zile kazi? Lakini swali la pili la msingi, una miaka 22 kwenye game hujawahi kufanya press. Kwa nini hauamini kwenye press ama na kwa nini leo umeona ufanye press?
Oh, swali zuri sana Vido. Wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab na bado still nafanya nao, kama nilivyosema, naangalia sababu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano kama Mabantu. Mabantu walishawahi kuja, nilishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga bukubuku. Sio, umeelewa? Ila nilipoona ile hela yao walivyoichanga, yaani ukiangalia buku unaona kabisa imechangwa. Unajua buku inakuwa kama inao inaanza kuzeeka. Unaona hii buku ilikuwa imefichwa sehemu. Lakini kusema kweli nilichukua ile 70,000 na nikaenda kuimba nao. Lakini baadaye kuna imani iliniingia. Nafikiri sio tuligawana ile hela. Wao waliondoka na 35, mimi 35. Sio nilibaki na yoyote. Kwa hiyo sometimes inatokea kwa sababu mimi binadamu na kazi yangu muziki, wengine wanakuja na fedha, tunaelewana, na unaweza kukuta sio fedha kivile wala nini. Hela kula ugali tu siku mbili. Lakini wewe unajua hela kula ugali siku mbili unaijua.
Kama bei gani?
Wewe unaijua. Lakini unakuta mtu alipotoka, katoka mkoani, katoka nini, sometimes lake unaiacha, sometimes unaichukua. Mwenyewe unakuwa na shida zako unaichukua. Kwa hiyo ndo tunavyoelekea huko. Hilo swali la kwanza. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, sometimes nidhamu, sometimes pesa. Umeona bwana, sio muongo, vitu kama hivyo.
Na kuna limitation ya kiasi ama wewe chochote tu fresh?
Mimi sina, mimi chochote tu. Mimi unaweza ukanipa hela, yani ukashangaa tumeila hapo hapo.
Kabisa.
Yaani tumeila na tumelipa bili hapo hapo. Ila verse yangu ikabaki. Kwa hiyo sometimes ni kupenda tu muziki na kule kusema potelea mbali.
Tupitishe kidogo tu.
Swali la pili la ujamaa. Sijawahi kuita press kwa sababu mimi kwanza nachukia interview. Sipendi kuhojiwa. Na nimekuwa ni watu wengi wananiita njoo bwana njoo, siwezi kuhojiwa. Naona wewe kwa nini mimi unihoji? Wewe una kitu gani cha kujua kuhusu mimi? Na hiyo ilitokea baada ya nimekuwa nikielezea sana baada ya kutoka kwenye management yangu ya kwanza, kwa sababu mimi nimeanza game nikiwa mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nasaidiwa kama mtoto. Baadaye ikatokea changamoto na wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo ikajikuta mimi nikaingia kwenye maisha ya kimaskani. Sasa ukishaingia kwenye maisha ya kimaskani, waandishi kwanza wanaona wanakuzingua. Umeelewa eh? Lakini mwisho siku watu wanaamini wewe una kipaji. Kwa hiyo muziki wako ndio unakuwa unatembea zaidi, lakini mtu kukuhoji unaona kama anakuzingua atakuchoresha. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya nisiwe nafanya press na nisiwe nafanya natokea. Lakini kwa sasa nimeamua kufanya kwa sababu miaka 22 kwenye game bado nafanya show, bado napokea pesa za kimuziki, na nyinyi mmekuwa mkiona baadhi ya nyimbo ambazo nimezitengeneza zimekuwa zikinipa pesa nyingi kusema kweli kupitia muziki. Kwa hiyo naona kuna haja ya kuwapa shukrani. Sasa hivi dunia ina mambo mengi, naweza nikatoa asante yangu isifike, nikasema niwaite nyie kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki na pia kuambia nina zawadi yao ya nyimbo 22 ambazo ni nyimbo mchanganyiko. Kuna reggae, kuna hip hop, kuna R&B, kuna zouk, kuna mpaka taarabu, kuna singeli, kuna yani miziki yote nimefanya. Yani mpaka nikishatoa hizo nyi wenyewe mseme bana Byser, basi nenda kalime. Kupitia nyimbo ulizotuimbia kitambo na hizi zinatosha baba. Sasa chukua tu hela zako. Ndio nilichokifanya.
Na ndo unaelekea huko kwamba kuna siku na baada ya hizi nyimbo 22 unaweza kufikiria kufanya.
Baada ya 22 sasa nitaangalia, inawezekana unajua muziki na upo kwenye damu, lakini sana sana nafikiri naweza nikakata kiu yenu. Naweza nikakata kiu yenu. Kwa sababu kuna wale wasema Blue siku hizi umekuwa mgumu, unachana tu uimbi. Nyimbo kama za zamani zipo ambazo nimeimba. Kuna wengine wanasema staili ya sasa hivi bwana singeli. Nimo kwenye singeli na watu nimeimba nao singeli, kina Meja Kunta, kina Mzee wa Bwax wapo kwenye hiyo project. Sijui kuna nini taarabu.
Na watu wa taarabu. Kwa hiyo nimejaribu kufanya miziki yote kwa ajili ya kukata kiu. Sasa baada ya hapo sijajua nini kitaendelea, lakini hilo ndio dhumuni langu kubwa sana, ndio maana nikawaita waandishi.
Mr. Blue, mimi ningependa kujua umefanya mziki kwa kipindi kirefu sana na mashabiki wamekuwa wakienjoy mziki mzuri kutoka kwako. Why umekuamua kuja na zawadi, umewaza na kufikiria pia kuwabariki nyimbo 22, sio kitu kingine? Hilo la kwanza, swala la kwanza.
Kwa sababu la kwanza, okay.
La pili, nyimbo 22 ni nyingi sana, ni album hiyo, na tunaona wasanii wengi sasa hivi wanatoa album kwa ajili ya wasikilizaji wapate package kubwa ya kuwasikiliza. Why wewe unaamua kutoka kwenye nyimbo 22 ambazo ungeweza kuweka album na unazitoa kwa awamu? Kama leo unaanza na nyimbo 4, why sio album nzima ambapo wasanii, yani wasikilizaji wangeisikiliza?
Swali zuri sana. Sasa hapo kuna mawazo ya taifa na mawazo ya mtu mmoja mmoja. Mawazo yangu mimi ni ya mtu mmoja mmoja kama mimi. Na hii nimesema kuna sababu, nimetoka kwenye game mwaka 2003, huu mwaka 2025. Kwa hiyo nimetimiza miaka 22. Bado watu wakiwa wananisupport na bado nafanya show, bado napata hela ya muziki. Na kwa wakati mwingine sitoi nyimbo hata miaka 5. Kwa baba nemi niacheni. Lakini watu wanakuita njoo uimbe huku, njoo huku. Kwa hiyo inaonyesha ni upendo mkubwa. Kwa hiyo mimi ukienda kwa labda tuseme nani, ukienda kwa mtu ambaye anahusika na kitu fulani, labda mtumishi wa Mungu, zawadi pekee atakupa ni kukuombea dua. Sasa mimi ni msanii, nikasema niwape zawadi gani? Niwape watu hela? Nifanyeje? Wamenisupport sana. Mimi nimetokea kwenye maisha kimaskini sana. Yaani ilifika kipindi hakuna kwetu, yaani hamna sehemu ambayo naweza nikasema hapa ni kwetu. Lakini leo kumiliki sehemu nyingi ambazo watu wanaweza kuishi hata sio mimi. Hiyo ni kutokana na mashabiki. Yaani mashabiki mimi ndio wamenipa hela. Kwa hiyo nitafanyaje? Wamenipa hela kwa nini? Walinipa hela kwa sababu niliwaimbia. Niwape zawadi ya nyimbo. Ndio kitu ambacho kinifanya nisifanye kama album. Nisione kwamba kwa sababu watu watoa album mimi nitoe album. Hapana. Mimi naweza kufanya kitu nilichoamua, ni dunia huru. Kwa hiyo hilo ndio sababu ambayo nilichofanya.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.